Mzee wa vikao. Vipi leo kuna ajenda gani?
Kipande, umenificha kwa muda mrefu sana. Hivi kwa nini?
Nimekuficha nini?
Mbona kuniambia yule kijana kama ana nguvu?
Kijana yupi ambaye unamzungumzia? Mbona sikuelewi?
Yule kijana Ajusa, nimegundua na nguvu kubwa sana. Na wewe unalifahamu hilo. Uongo kweli?
Ni kweli ana nguvu. Wewe umelijuaje hilo?
Kipande, unafahamu mimi ni nani? Sasa basi, nachokiomba tudili na yule kijana, maana ana nguvu kubwa sana.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa basi, yule mama tusidili naye kwa sasa. Tudili na huyu kijana. Tuondoke tukapange mashambulizi kwa ajili yake.
Naona mama mpenzi, sasa hivi mambo yangu yashakuwa fresh. Kwa hiyo ni wewe tu kujiandaa ili tuje tufunge ndoa. Mama, juzi nishaongea na mteja wa shamba, kusema mama kesho anakuja tunalimaliza afu safi.
Wewe una uhakika na unachokizungumza au ndo umekuja tu kunidanganya danganya kama siku zote?
Ni kweli nimekudanganya sana. Lakini leo sikudanganyi.
Sawa, ngoja tuone.
Afu unajua nini? Ikiwezekana leo inabidi uitie ghetto. Maana sometimes unakutana kwenye chochoro na kwa sio poa. Unabidi uje ghetto kule ili uje tuyajenge vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Nakusikiliza, unaweza kuongea.
Kwani una shida gani bwana?
Shida? Shida ya nini?
Wewe pua ndefu umemwambia nini?
Oh. Kakwambia sio? Vizuri. Usikize Kipande. Kuanzia leo hii mimi sio mwanachama mwenzenu tena. Na ninavyoongea na maanisha. Nitafanya mambo yangu na nyinyi fanyeni mambo yenu. Tusifuatiliane.
Basamu, una uhakika na hicho unachokisema?
Yaani inamaanisha mimi sio mwanachama mwenzenu tena. Full stop.
Unajua ashaingia na tamaa. Sasa hivi vita aloianzisha, oa, hii haiishi mpaka iishi.
Yes, ramani ndo hii. Na sisi tuko eneo hili hapa. Kwa hiyo tutaskani kama tulivyoambiwa na hii kazi bidi tuifanye kwa makini.
Hivi ndo nilivyo. Naitwa Kishoka.
Mimi nisamehe, mimi sitarudia tena, mimi bana tu nikamwona nisaidie hapo. Nisamehe, mimi sitarudia tena, unisaidie mimi nisamehe.
Sasa jamani, katika mzunguko wote asubuhi mpaka sasa hivi tumepata asilimia 30.1 hii hapa. Kama huku mnavyoona tumezunguka kuanzia hapa mpaka hapa.
Karibu sana.
Asante sana bwana Dalali, nimekaribia.
Nipe kaifa rafiki yangu.
Bwana Dalali, mimi nimekuja kuelewa juu ya mpango wetu. Vipi, umefikia wapi? Maana naona kimya kimezidi, hata simu sisikii inalia.
Mr. Pato, ule mpango wako unaenda tu vizuri. Yaani hapo ninapozungumza kuna mabosi hao watatu. Kwa hiyo wanajipiga piga kwenye masuala ya pesa. Kwa hiyo wote yule ambaye atakaye toa kidonge kidono zaidi basi tampeleka kwako. Kwa hiyo wala hamna shida. Nitakwambia tu siku lini twende tufuatane mimi na wewe na pamoja na huyo bosi ili tukaoneshane lile eneo.
Mimi nakushukuru sana dalali. Unajua ubora wa jina lako bwana linaendana na vitendo vyako mwenyewe mzee. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Ndio maana mimi wananiita Naunga, kwa sababu nayaunga mambo ya watu vizuri kabisa bila shaka.
Mimi kwanza niseme nashukuru na pia nakuhakikishia utapata posho ya kutosha sana.
Nashukuru sana kama utanipa donge nono.
Usijali. Kwanza ajivunie kufanya biashara na mimi. Na pili, likishapita ili hapa ili la shamba, kuna nyumba pale na ipo kwenye mkakati wa kuiuza. Kwa hiyo mimi nina imani na nikutoe hofu kwamba sitaweza kumtafuta dalali mwingine zaidi ya kwako wewe. Na hisi utaenjoy sana kufanya kazi na mimi au kufanya biashara na mimi.
Unajua vijana kama nyinyi mko wachache sana kwenye hili taifa letu.
Na tuna mchango mkubwa sana kwenye taifa letu.
Mnaweza kuniambia mlichoniitia?
Amina, mimi naomba tutoe utofauti wetu. Nimekuja kwa amani na tuzungumze kwa amani.
Amani ipi ambayo unaitaka wewe wakati kila siku unadili na mimi?
Amina, sisi wote ni wachawi. Ila utofauti wetu hatupo kwenye kundi moja. Tunachokihitaji sisi tuungane tu, na hamna kingine.
Tuungane? Kwa nini mniambie tuungane? Mtakuwa mna jambo lenu.
Ndiyo, ni kweli tuungane, kwa sababu kuna mtu ana nguvu kubwa sana. Na maana tukishaunganisha nguvu zetu na sio mtu tunamdhibiti.
Amina, sio kwamba tukifanya hii kazi tutatengana tena. Hamna. Tutaendelea na kazi zingine tu. Ila kama hutojali.
Nadhani unamjua. Ni yule yule kijana ambaye unadili naye kila siku.
Sawa, nimewaelewa. Ila sitaki baadaye mnigeuke.
Hilo usijali. Kwa moyo wote. Haiwezi kutusumbua mtoto mdogo kama yule. Tunammaliza.
We kaka vipi?
Vipi vipi, na maana unikumbuke au?
Nikukumbuke wewe baba wa taifa au?
Nilichogundua wewe demu unajikuta unadharau sana. Sasa mimi sikutaka nitumie nguvu. Kama unataka tuishi hivyo kinguvu, fresh mimi nitakuonyesha.
Kwani umpotelewa na wanawake au? Nimeshakwambia sikutaki. Yaani sikupendi.
Unajua mimi kukufuata huko kuelekeza hisia zangu sio kwamba nimepotea na wanawake, hapana. Unajua kuna vitu fulani hivi nimeviona kwako na baadhi wewe ndio maana nikakuelekeza hivi kwamba nakupenda. Kwa kuwa umenikataa sio kesi. Maana wewe unataka wewe tubishane. Au vipi? Mimi nitakuonyesha.
Hivi mimi ananichukuliaje?
Mama, mbona umeniita na uongee chochote?
Ulikuwa na maana gani kunificha?
Kukuficha nini mama?
Najua kila kitu kuhusu mdogo wako Shedrack.
Unajua nini mama?
Unachokifahamu wewe na mimi nakifahamu.
Mama, mbona unanizungusha zungusha au niambii ni kitu gani ambacho nakifahamu?
Mdogo wako Shedu amechukuliwa na wachawi, na wewe unalifahamu hilo.
Nalifahamu hilo? Hayo maneno kwa kuambia nani?
Kaniambia mganga.
Mama, waganga sio wa kuamini, ni waongo sana.
Wewe na mganga nani muongo? Naona umekosa majibu ya kunijibu. Sasa nisikilize. Kesho tunaenda kwa mganga mimi na wewe.
Kwa mganga tena? Tukafanya nini? Ah, mimi siji.
Hii ni lazima na sio ombi.
Hiko nachokitaka hakitawezekana, maana wenzio wameshanifuata.
Oh. Kwa hiyo jamaa mpaka mashambulizi kwangu, sio?
Hilo mimi halinihusu. Kwa heri.
Oh. Kumbe wanijui vizuri. Sasa nawanyoosha wote hata wangeungana. Wabaki weupe.
Ah, mama, yani hata afadhali kukutana na wewe mamangu. Hujabahatika kumwona mke wangu?
Hata sijabahatika kumuona, kwani kuna nini?
Ah, mama, mke wangu jana usiku aliniambia mume wangu mimi naenda chooni nisaidia. Lakini cha kushangaza imepita kama dakika 20 kimya. Mimi nilikuwa na labda mke wangu amebana sana. Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda, nusu saa nimeenda kumwangalia, nimekuta tu tochi inawaka kule chooni. Alibeba simu, kila nikimpigia simu haipatikani. Na hapa ninavyokuambia nimeenda hadi kwao hayupo. Nimepiga mpaka kwa baba yake amesema hajafika, mpaka kwa mama yake. Yaani kichwa mamangu kinawaka moto sana. Sielewi mke wangu yuko wapi.
Yule ni mtu mzima. Itakuwa tu kuna sehemu alipoenda, atarudi tu mwanangu, usijali.
Sawa mamangu, mimi ngoja nikuache niendelee kumtafuta.
Game bado mbichi. Simelianzisha ile. Mimi namaliza.
Yes, ramani ndo hii. Na sisi tuko eneo hili hapa. Kwa hiyo tutaskani kama tulivyoambiwa na hii kazi bitu tuifanye kwa makini.
Hivi ndo nilivyo. Naitwa Kishoka.
Mimi nisamehe, mimi sitarudia tena. Mimi bado tu nikamwona nisaidie hapo. Nisamehe, mimi sitarudia tena, unisaidie mimi nisamehe.
Sasa jamani, katika mzunguko wote asubuhi mpaka sasa hivi tumepata asilimia 30.1 hii hapa. Kama huku mnavyoona tumezunguka kuanzia hapa mpaka hapa.
Ona nanga nyota yangu, Eastern Gang Music Foundation. Oya stuka bro, nilizaliwa na mwanga, moyo wangu naangaza, lakini kila nikipiga hatua giza linanifuata. Naona siri zao zote kabla hata hawajafanya, ndio maana wananichukia, wanataka nishindwe kabisa. Nimebeba inyota, siwezi kuificha ndani. Kila nikitazama mtu najua roho yake ilivyo ndani. Wanavaa nyuso nzuri, ndani kuna chuki nzito. Wanapanga kuniangusha, lakini Mungu yuko karibu. Nyota yangu inawaka, siwezi kuizima mimi. Naona mabaya yao yote, ndiyo maana wanachukia mimi. Nimebarikiwa.